Siku moja tu baada ya kuweza kuingia ofisini kama waziri, Aisha Jumwa ameweza kuwashangaza Wakenya wengi kwa mabadiliko makubwa aliyoweza kuyafanya chini ya masaa 24. Aisha Jumwa ameweza kuahidi ya kuwa ataweza kufanya mabadiliko mengi sana ndani ya siku 100. Siku ya leo waziri huyo ameweza kutangaza masaa mapya ya kufanya kazi kwa Huduma Center zote nchini. Alifunguka ya kuwa kati ya huduma 52 kote nchini, tayari huduma 18 zimeweza kubadilisha masaa ya operesheni zao, huku akiweza kuongeza masaa ya kufanya kazi kwa Huduma Center hizo. Alifunguka na kusema ya kuwa kuanzia sasa hivi Huduma Center zitaweza kufunguliwa saa 1 asubuhi na kuweza kufungwa saa 1 kamili jioni. Nikirejelea maneno yake Aisha Jumwa, aliweza kuzungumza nikinukuu, "Launch extended working hours in 18 Huduma Centers nationally, including Nairobi GPO, which will offer highly sought services from 7 a.m. to 7 p.m. In line with this, the ministry has commenced extending working hours on a shift basis for the Huduma Contact Center from 7 a.m. to 9 p.m." Aisha Jumwa aliweza kunukuu. Hata hivyo, waziri huyo Aisha Jumwa aliongezea na kusema ya kuwa idara yake itaweza kuanzisha au kufungua Huduma Centers zingine 100 maeneo ya mashinani ili tu kuweza kukaribia Wakenya walioko mbali na miji. Nikirejelea taarifa aliyoweza kuinukuu Aisha Jumwa akiendelea, aliandika na kusema hivi: "Undertake 100 Huduma Mashinani outreaches across the country to provide services closer to wananchi. Launching the model sub-county Huduma Center in partnership with NGCDF in preparation to establish Huduma Centers across various sub-counties." Hayo ni maneno aliyoweza kuyazungumza na kuyaahidi Waziri Aisha Jumwa Katana. Je, wewe mtazamaji wa Simulizi Media una lipi la kusema kuhusiana na mabadiliko ambayo anapanga kuyaleta Aisha Jumwa ndani ya siku 100? Na kuachia uwanja huu wa comment section ili tuweze kushare maoni yako nasi.